Kusaidia nchi yetu ili tujenge Kenya ile ambayo waanzilishi wale ambao walitoa maisha yao tupate uhuru walikuwa na dhamani tuwe na nchi ambao tunasikizana, tunaheshimiana, tunakaa pamoja, tunaheshimu mawazo ya wengine, tunaenda kwa kura. Kama wananchi wanakataa, unaenda nyumbani vizuri, sio kuleta kifaru, mandege, polisi, nini, kushurutisha watu ili wewe uwe na nia yako kwenda mbele. We will overcome, we will cross that bridge. Finally, Bishop umetuhubiria kuhusu destiny. Tufikirie mwisho wa maisha haya itakuwa namna gani, na sisi kama taifa. Umegusia mambo ya Vision 2030 ya Mheshimiwa Rais Kibaki na yale mambo yote Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na serikali ya Jubilee imefuatilia. Sasa tuko katika hiyo safari, na nyinyi wananchi na sisi wote tufikirie. The reason why we are opposing this ni kwamba Januari ikifika mtalipa school fees, na tulikuwa tumeenda kwa free day secondary education. Ile pesa ya kusaidia watoto wetu ndio hii inalipwa hapa, watu wanahongwa hapa kiholela holela namna hii. Sasa tuko na walimu wa junior secondary hatuwezi kuwalipa, capitation hatuwezi kutoa kwa shule, health tuko na shida, na pesa imeporwa, nchi imeporwa, wakubwa ndio wameweka pesa mifuko yao, wanahonga wananchi ili sisi tuwe maskini tuende kupiga magoti kwao. Mimi nataka kuwaomba na kuhakikishia, in the name of God, unaweza kutusumbua, lakini vile Bishop amesema kila kitu iko na mwisho. Hata Paulo na Sila walifunguliwa wakatoka. Magoti hatutapiga kuabudu binadamu kama sisi, hatuwezi. Wananchi mtapiga magoti kwa binadamu? Hatuwezi kupiga magoti. Kwa hivyo Bishop, ni kana kwamba Mungu kupitia kwa Roho Mtakatifu alikuandaa vizuri sana ukuje kutuzungumzia sisi viongozi wa upinzani kwamba tusife moyo, tuendelee mbele na kupigana, na pia hakuna kitu ambacho hakina mwisho, tuendelee na hiyo safari, na kwamba tufikirie mwisho itakuwa namna gani, destiny ya maisha yetu. Mimi na waomba wananchi tuendelee kukaa namna hii na mapenzi. Huyu kiongozi wenu Lenny Kivuti, mimi niseme that is my testimony. Ni mtu sisi tunamheshimu, na unaona mtu anaheshimiwa na watu wengine. Sisi tumetoka kule, tumetoka hapa na senator kuja hapa. Wale professionals wengi ambao Lenny anafanya kazi nao ninawajua, mawakili nini, ni mtu ambaye anaheshimiwa, and you cannot be respected for nothing. Ni kwa sababu ya substance and quality. I don't want to be a dictator like other people, nianze kuwaambia lazima mfanye hivyo mfanye na hivi. Mimi kama ningekuwa hapa ningempigia kura kuwa governor, nisema tu ukweli, lakini hiyo ni kauli yenu.